Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha siku ya leo na sana wakati kama huu, sio kwa akili zangu, sio kwa nguvu zangu, yote imegharimu mkono wake. Nazidi kumrudishia yeye shukrani, maana kama sio yeye nisingelikuwa hivi nilivyo, lakini kwa maana ananipenda, kwa maana alinichagua na pia anakupenda wewe unayesikiliza hii. Ndio maana ametuweka tukiwa salama na tukiwa wazima. Hata kama tunapitia changamoto, tunapitia misukosuko ya hapa na pale, usikate tamaa, usikate tamaa, yeye yuko na atazidi kutupigania kila wakati, yuko pamoja na sisi. Letu ni kuzidi kumuita, tuzidi kumuomba, tuzidi kujinyenyekeza mbele za Mwenyezi Mungu. Maana amesema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha maovu yao, nami nitasikia kutoka mbinguni na nitaweza kuwasamehe dhambi zao na nitaweza kuponya na nchi yao. Ukisoma hiyo katika Yoshua 1:8 utaweza kuiona na itakutia moyo, na ukisimama na Mungu na ukubali kuitanishwa na jina lake, yeye amesema atainuka kwa ajili yako, atainuka akupiganie, atainuka akuondolee yale unayoyapitia. Maanake unayoyapitia sio kwamba haoni, sio kwamba eti hajui, sio kwamba eti afahamu, anaona na anajua. Na tukisimama na neno la Mungu na tukisimama kwa ajili yake, hakika haezi akatuacha. Kwa hivyo siku ya leo nataka tujifunze jinsi ya kusali na kuomba Mungu. Jinsi ya kusali na kuomba Mungu. Topic ni ndefu lakini tutasoma nusu, halafu tutaendelea tu polepole mpaka tumalize. Na tutaenda kuanza na utangulizi. Lakini kabla tuanze na utangulizi, wacha tujikabidhi mbele za Mwenyezi Mungu. Tuamini na tuombe. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru kwa upendo wako wa ajabu. Tunasema ni asante kwa upendo huo. Umetufikisha sana wakati kama huu, sio kwa nguvu zetu wala sio kwa akili zetu, yote imegharimu mkono wako. Tunaomba tunapoanza, tukaanze na wewe, na tutakapomaliza, tukamaliza na wewe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Amen. Tunaenda kuanza na utangulizi. Utangulizi. Jinsi ya kusali na kuomba Mungu. Utangulizi. Tukisoma maandiko kwa Wafilipi 4. Wafilipi 4 mstari wa 6. Wafilipi 4 mstari wa 6 inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba haja zenu pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Tunaambiwa hapa msijisumbue, msijisumbue kwa neno lolote. Sio maombi ili mradi maombi, bali ni maombi ambayo Mungu anajibu. Si maombi ili mradi tu maombi, ni maombi ambayo Mungu anajibu. Hatuendi tu kuomba kila tunachotaka bila utaratibu na tukapata, bali kuna hatua za kumuomba Mungu na kwa utaratibu. Kuna hatua za kumuomba Mungu na utaratibu. Kwa hivyo si kuomba tu. Kwa hivyo ukienda kwa mbele za Mwenyezi Mungu, kuna hatua tunafaa tufuate na kuna utaratibu. Kuna utaratibu wenye inatufaa tufuate. Mungu na kwa utaratibu hutuwezesha kuomba Mungu sawasawa na kupokea kutoka kwake. Kwa hivyo Mungu tukimwendea kwa utaratibu, tukimwendea kwa mpangilio, hakika yeye huwa anatusaidia. Hebu tujiulize, maombi ni nini? Unatakiwa uwe na neno la Mungu linalothibitisha ombi lako kwa Mungu kabla hata ya kuanza kuomba. Jaribu kutafuta neno la Mungu. Nasikia neno la Mungu ambayo inapatikana kwenye Biblia. Neno la Mungu inapatikana kwenye Biblia. Jifunze kusoma Biblia, jifunze Kujua neno la Mungu ili unapoenda mbele za Mwenyezi Mungu uwe na ushahidi wa kutosha, uwe na neno lake, maana amesema yeye ndio neno. Ukisoma kwa Yohana 1:1 itakueleza yeye ni nani, Mungu ni nani. Utajua Mungu ni neno. Kwa hivyo jaribu kutafuta neno la Mungu. Jaribu kutafuta neno la Mungu wakati unaenda mbele za Mwenyezi Mungu, ambalo litakuthibitisha ombi linalopelekwa kwa Bwana. Litathibitisha ombi linalopelekwa kwa Bwana. Kwa hivyo unapoenda kwa Mungu, hakikisha unaenda na neno la Mungu. Tuangalie mfano kidogo. Mfano, unataka kumwomba Mungu upate nyumba, upate mtaji, upate fedha, ama upate utajiri. Basi muendee ukiwa na mstari kama ilivyoandikwa Wakorintho wa pili. Wakorintho, ukisoma Wakorintho wa pili 8 hiyo mstari wa 9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyo maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Ukamuombe Mungu kwa hoja kuu. Unatumia hilo kifungu ukiomba Mungu kwa hoja kuu. Umesema ulifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Leo naomba ule utajiri ambao kwa wewe ulifanyika kuwa maskini. Ukimwendea Mungu unamwambia Mungu, wewe ulimtoa mwanao wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alikufa msalabani kwa ajili yangu. Na neno linatuambia ya kwamba alifanyika kuwa maskini ili mimi niwe tajiri. Baba, ninaomba ule utajiri wangu. Ninaomba manake mimi nime. Manake ukiwa maskini, wacha nikwambie, ukiwa maskini in this world, hutakuwa unampendeza Mungu kwa sababu lazima tutanung'unika. Lazima utanung'unika, lazima utauliza kwani Mungu nilikukosea wapi. Na tunaambiwa manung'uniko ni dhambi, tunaambiwa hiyo ukiwa na utajiri mwingi nao ni dhambi, kwa sababu tunaambiwa tajiri hataingia ufalme wa mbingu. Kwa sababu gani? Atakuwa na kiburi. So usitake utajiri mkubwa na usitake umaskini, unaombaomba, utakwaza watu. Na ukiwa unaomba omba omba omba, unakwaza watu. Ukikwaza watu wanachukia, wanakuchukia. Sasa unakuwa mwenyewe umekosea Mungu na bado umekosesha watu wengine. Sasa hiyo si mzuri. Unafaa uingie kwa maombi uambie Mungu, mimi sitaki umaskini ya kuombaomba. Nataka unibariki. Ulifanyika kuwa maskini ili mimi niwe tajiri. Na usinipe utajiri mwingi niweze kukukataa, niweze kukukana. Hapana. Nisikose cha kukula, nisikose cha kukutolea, nisikose kuvaa, basi. Mambo mengine Mungu utaleta tu vizuri pole pole. Kwa hiyo, hiyo ni mfano tu, lakini mambo mengine mengi. Sijui uko na hitaji gani, maybe uko mgonjwa, maybe una shida nyingine tofauti, maybe una madeni. Unaenda kwa Biblia unaangalia wapi Mungu anasema ya kwamba Mkristo hafai kukopa, anafaa kukopesha. So unamwendea Mungu na ile kifungu, unamwambia mimi sitaki madeni. Nataka mimi niweze kukopesha lakini nisikope. So hiyo ni mfano tu, tunamwendea Mungu kwa hiyo mfano. Kwa hiyo hiyo ni kujifunza vile ya kuomba. Kumwendea Mungu tukiwa na neno lake, neno la Mungu. Neno la Mungu ndio ngao. Kwa hivyo Mungu anaangalia neno lake ili alitimize. Nawe watakiwa umkumbushe neno lake linaloshawishi kuwa ombi lako limeandikwa. Maana mimi ni Bwana, mimi nitanena. Kwa neno lile nitakalolinena litatimizwa, wala halitakaushwa tena. Maana katika siku zenu, ewe nyumba iliyoasi, mtalinena neno hilo na kulitimiza, asema Bwana Mungu. Hii inapatikana katika kitabu cha Ezekieli 12:25.
Ezekieli 12:25. Msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Kwa hivyo tunaambiwa tusipayuke payuke, sio kumwendea Mungu na huku unapayuka, huku unaomba hata huna mpangilio. Mara uombe nyumba, mara uombe uponyaji, mara uombe utajiri, mara uombe maskini, mara unaomba vitu vingi, msongamano ina hata Mungu mwenyewe ana confuse. Sasa huyu nitampa ipi? Nitampa hii ama nitampa hii? So tumwendee Mungu kwa mpango. Mwambie Mungu, unaingia kwa maombi ukisema leo nataka niombee hii, leo nataka niombee hii, leo nataka niombee hii, kwa mpangilio. Tusimwendee Mungu kama ambaye, hata kwa mfano mtu akija kwako, hata mtu akija kwangu na ananiomba kitu, mara niambie naomba kalamu, kidogo kidogo naomba kitabu, kidogo kidogo naomba nini, naomba hii simu, kidogo kidogo nipatie maji, kidogo kidogo nipatie. Sasa hizo vitu zote unaniomba kwa wakati mmoja na sina, niombe kitu kimoja ama viwili basi. Uende kwanza ukaangalie, ukatumie hizo, alafu urudi tena uje uniambie, nimepungukiwa na hiki, nisaidie. Hivyo tunamwendea Mungu kwa utaratibu. Tumwendee Mungu na pia tumwendee Mungu kwa vifungu vya Biblia. Kwa hivyo leo tutafikia hapo. Somo lifuatalo tutaenda kujifunza mahali unapotumia kuomba Mungu. Mahali unapotumia kuomba Mungu. Mungu abariki neno la leo. Tutaenda kujifunza next video. Usisahau kushare, usisahau kusubscribe, usisahau kulike. Tafadhali like, share, subscribe. Na pia hapo kwa comment, hebu andika hapo kwa comment vile unasikia moyoni mwako. Comment anything, mimi nitajibu. Usisahau kucomment. Bye until next time, tukajifunze mahali unatumika kuomba Mungu.